Wela wela, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare TV yetu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment habari zetu zinazokufikia kila mara na kila pale tunapopata habari mpya. Na katika habari tulizonazo ambazo ni za uhakika na za kuaminika ni kwamba bondia aliyeipatia mafanikio nchi ya Tanzania, hapa nazungumzia Hassan Mwakinyo, Mtanzania huyu ambaye juzi kati ametoka kumpiga Mwargentina katika ardhi ya Kenya. Habari zinasema kwamba bondia Mwakinyo anataka kuzichapa na mfalme au bingwa wa uzito wa welterweight duniani, hapa tunazungumzia Filipino Manny Pacquiao. Katika habari zilizotufikia ni kwamba bondia Hassan Mwakinyo amesema anamsubiri bondia nguli duniani Manny Pacquiao wa Philippines akubali kucheza naye, hapo ndipo atawathibitishia Tanzania ubora wake katika mchezo wa ngumi. Mwakinyo anayeshika namba 19 kwa viwango vya ubora duniani, kwa kweli Watanzania wanatakiwa tujivunie kwa sababu kushika nambari 19 katika mabondia takriban 100,000 duniani ni jambo la kujivunia sana. Anajua Watanzania watanielewa nafanya nini, alisema bondia huyo alipotembea ofisi za makao makuu ya kampuni ya Mwananchi akihojiwa manake hapa na Mwananchi. Mwakinyo mwenye rekodi ya kucheza mapambano 17 na kushinda 15 na kupoteza mawili tu, alisema ndoto yake ni kufika rekodi ya mabondia nyota wa dunia kama Pacquiao au Floyd Mayweather. Pacquiao ambapo amecheza mapambano 70 na kushinda 61, maana amepoteza mapambano 6. Katika alipoeleza zaidi bwana Mwakinyo alisema ninapokwenda ni pakubwa zaidi, yani ndoto yake ni pakubwa zaidi, lakini naamini siku ninayosubiri kwa hamu ya kucheza na Pacquiao itatimia na ndipo nitawathibitishia Tanzania nini nahitaji katika ngumi, alisema Mwakinyo anayetoka mkoa wa Tanga. Alisema ana ndoto ya muda mrefu katika ngumi na safari yake katika masumbwi inamtuma kuzichapa na mabondia nyota duniani akina Floyd Mayweather na Jarrett Hurd, nyota wenye nyota 5, huku yeye akiwa na nyota 3.5, yani akina Pacquiao, Floyd Mayweather na hawa akina Jarrett Hurd wana nyota 5, yeye akiwa na 3.5, manake na yeye ana lengo la kuifikia nyota 5. Mwakinyo alisema kuwa tangu akiwa bondia asiyekuwa na jina alikuwa na ndoto ya kucheza ngumi za kulipwa licha ya kufanya mazoezi kwa kutumia tairi la gari, yani manake alikuwa kikweli ndio maana anapata mafanikio kwa sababu kijana aliweza kupambana. Niliamini katika ndoto zangu licha ya kufanya mazoezi katika mazingira magumu, lakini niliamini ipo siku nitafanikiwa. Mama yangu amekuwa akiniunga mkono sana, naomba na wazazi wengine waunge mkono watoto wao. Anatufundisha neno hapa. Alisema wakati mkakati wake ni kuandaa mashindano ya ngumi za ridhaa ambapo zitawaibua mabondia wengi wenye umri mdogo ambao baadaye watarithi mikoba yake baada ya kustaafu. Rekodi za mabondia hao zinaonyesha Pacquiao amepigana mapambano 70, ameshinda mara 61, 39 kwa knockout, amepigwa mara 7 na kutoka sare mara 2 tangu mwaka 1995 alipoingia kwenye ngumi za kulipwa. Kwa upande wake Mwakinyo amecheza mara 17, ameshinda mapambano 14, 11 kwa knockout, amepigwa mara 2 tangu mwaka 2015 alipoingia rasmi katika ngumi za kulipwa. Yaani tunamwombea mafanikio kama Vumbua TV na tunakuomba mtazamaji wetu usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Wela wela wela, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare TV yetu.